Dhuluma za mauaji na utekaji nyara zinazidi kuwa kero kila uchao. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la Human Rights Watch, katika visa 10,000 vya mauaji tangu mwaka 2013 kwa IPOA humu nchini, ni washukiwa 17 pekee waliotiwa mbaroni.
One of the major trends that we have observed over the past year is the abuses by security forces and armed groups.
Wiki iliyopita, Rais William Ruto katika kikao na vyombo vya habari alisema alikuwa ameagiza IPOA kufanya uchunguzi na kuwatia mbaroni wahusika wa mauaji ya kutojali sheria.
Independent Police Oversight Authority has our support. We are going to fund them. We are going to support them. And in fact, already I have told them that they must begin to give us a program on the investigation of how we ended up with close to 200 Kenyans being killed and dumped in rivers.
Hata hivyo, bado wadau wa haki za binadamu wanahisi kuwa ipo haja kwa mikakati zaidi kuwekwa.
They haven't stopped.
Visa kama hivi pia vilitokea katika nchi nyingine za Afrika Mashariki zikiwemo Uganda, Tanzania na Sudan Kusini.
Armed insurgents and in many cases government forces have inflicted terror and horror on civilians caught amid the fighting and forced hundreds of thousands of people to flee both within and outside their national borders.
Robbie Omondi, K24, saa 1.